إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما جعلني الله وإياكم من الفائزين. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasia kujihusia nafsi yangu pamoja nanyi ndugu zangu, tushikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana ya takwa, kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kujikanya au kujiweka mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Hiyo ndio maana ya takwa halisi. Na tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ametuahidi mazuri. Asema Subhanahu wa Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu kwanza atawatengezea mambo yenu. Kuwa mtu wa Mungu tu, ufanye anayoyataka Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakuwa. Mungu hatakuacha. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Na ukisoma vizuri aya za Mwenyezi Mungu ukitaamali, utaona ndani kuna bashair. Kwanza Mwenyezi Mungu atuita enyi mlioamini, kisha tutaka sisi tuwe karibu na yeye kwa kufanya aliyotuamrisha na kuacha, na tuwe wa kweli kwenye maneno yetu. Kisha atuahidi tukifanya hivyo atatufanyia mambo mawili. Kwanza atatutengezea mambo yetu, kisha atatusamehe dhambi zetu. La kusamehewa limetoka wapi? Mungu ajua. Hata kama ametuita ni waumini, hata kama ametuamrisha tumche Mungu, lakini bado tutabaki ni wanadamu na itabaki dhambi ndio inayotukhofisha kwenye maisha yetu. Basi Mwenyezi Mungu asema atawasamehe na dhambi zenu. Waman yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yule atakayeishi na mambo haya, amtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenye maisha yako, barabara utakayoifuata ni ile anayoitaka Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukamtii Mwenyezi Mungu na ukamtii mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu asema huyo faqad faza fawzan adhima, amefaulu kabisa huyo. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kumtii Mungu, tuishi duniani na taa hiyo na mpaka tuondoke. Ittaqullaha ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu, ogopeni yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza yatakayowapelekeni nyinyi pabaya. Jikurubisheni na yale Mwenyezi Mungu anayoyataka yatakayowapelekeni nyinyi pazuri, tena haki ya kulitekeleza hilo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muhakikishe hamtokufa, yani hautakuja mwisho wenu ila utawapata ule mwisho muwe nyinyi ni Waislamu. Muondoke duniani nyinyi ni Waislamu. Ndugu zangu, baada ya wasia, anwani ya khutba yetu ya leo ni kazi ya misikiti au dauri ya msikiti. Misikiti ina kazi gani kwenye jamii ya Waislamu? Swali lepesi sana, Na pengine kila mmoja aweza kusema na jawabu lake pia si zito. Lakini mimi hupenda siku zote nikisema jambo kueleza sababu. Mbona nimechagua hii mada? Hivi kweli mada hii ina umuhimu kuliko mengi ambayo yametuzunguka? Lakini kwenye majibu yangu ndipo mtakapoona kwamba hii mada ni muhimu sana na kuna haja kubwa Waislamu tuambiane kuhusu hili. Kilichonipelekea mimi baada ya kufikiria sana kuitwa na shekhe wangu Sheikh Ali Bahero kwenye Masjidur Rahma, ikiwa mimi ni mara ya kwanza kuwa khatibu kwenye mimbar hii, si mara ya kwanza kuwa mzungumzaji kwenye msikiti huu, lakini ni mara ya kwanza kuwa khatibu kwenye mimbar hii. Basi kuwa nafikiria nizungumze nini mimi? Vitu vinavyotoka kwa Sheikh Ali Bahero hapa hutoka watu kila sehemu wakaja wakafaidika. Kisha nije mimi hapa nije niharibu ule utamu. Lazima niangalie cha kuzungumza, nizungumze nini? Nikafikiria, mwisho nikaja nikaona la, kuna hili ambalo sasa lenda sawa na jamii yetu vile ilivyo, na watu wana haja ya kufahamishwa jambo kama hili, na tulipekue vizuri, tutafute na sababu zake ni nini. Sasa kilichonifanya nizungumzie hii mada, ndugu zangu, ni clip moja ambayo nilifuatilizia mwanzo mpaka mwisho, iliyofanywa na Ustadh Ramadhan Kuria akihoji baadhi ya makasisi na mapadri na baadhi ya Waislamu. Sikutosheka baada ya kusikiliza, nikampigia simu kutaka kuhakikisha yale niliyoyaona pale ni filamu ile, ni maneno au ni kweli, niambie zaidi ya hayo. Akanieleza na mengi na mengi na mengi. Hili ni tatizo. Tushawahi kujiuliza kwa nini mwanamke wa Kiislamu tena akiwa katika vazi lake la Kiislamu aende kanisani kwenda kuomba? Ya rate kama kulitangazwa msaada wa kula tukasema ana njaa, labda sheria imemruhusu asife na njaa, aende akatafute kula. Lakini haendi kutafuta kula peke yake, yuaenda aombewe kwa jina la Yesu, awekewe mkono kichwani, aombewe ili apate kizazi, matatizo yake yatatuke, ili apate kusomesha watoto wake shule, ili apoe maradhi, ili atokwe na jini. Yuombewa na kasisi ama padri kanisani. Mimi nasema la kwenda kanisani ni dogo, ile ni athari. Ile kule kwenda kanisani ni athari ya kile alichokibeba moyoni mwake. Hatari zaidi ni ile imani, si kwenda kanisani. Msiangalie kwenda kanisani. Na nasema hivi kwa sababu kuna watu watasema wale wamezidi bwana, wale. Ile ni ukosefu wa imani, ule ndio wakaenda kule kanisani. Kwani kuna wangapi hawaendi kanisani huenda kwa wachawi? Waislamu, mama zetu, baadhi ya baba zetu, baadhi ya kaka zetu, hatwendi sisi kwa wachawi, kwa waganga, hatwendi sisi tukaenda kuangaliliwa kule. Iko tofauti ya hii shirki al-akbar. Ikiwa yeye kwenda kanisani kwa sababu kanisa humfanya Isa kuwa ni Mungu, na wewe umemfanya Ntavi kuwa ni Mungu, ule mchawi umemfanya ni Mungu pia wewe. Ikiwa kule huenda kuombewa asiyoweza kulifanya isipokuwa ni Mungu na kupata mtoto, wangapi sisi huenda kwa wachawi tukaomba watoto na tukaambiwa tuyafanye mambo kama kule waliambiwa wapige magoti, labda wafanye na mikono hivi, na kwa wachawi hivyo hivyo huambiwa leteni mbuzi. Na pengine watu wakashindwa kwa sababu ya gharama ya kwenda kwa mashehe wa kisampuli hiyo ni kubwa. Shekhe ataka ukipata mtoto wewe ulete shilingi 10,000 hapa, akashindwa. Sitaki kuzusha, nitakuzungumza mambo ambayo yapo ili tu msione kwamba ni tofauti anayekwenda kanisani na anayekwenda kwa mganga, wote ni moja tu. Man ataa arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kumwendea arraf, awe ni mchawi awe ni mganga, mwite utakavyo kumuita, yule anayetumia talasimu na nujumu na vitu vingine vingine, akakueleza mambo wewe hayaje kutokea ukaamini wewe, basi Mtume asema huyo amesha kufuru.
aliyoteremshiwa Muhammad. Muhammad ameteremshiwa nini? Muhammad ameteremshiwa dini ya Kiislamu na Qur'ani. Kwa hivyo ameshakufuru dini, ndio maana yake. Kwa hiyo tusione hili ndogo kama hatulioni la kanisani likaonekaniwa la. Lakini pamoja na hivyo nataka tuangalieni sababu ni nini. Kwa nini asiende msikitini huu mwanamke akaombewa? Kama kule huombewe, sisi tuna watu wenye kufanya ruqya wa kisawa sawa, aweza akasome Qur'ani kama jini majini akatoka. Lakini al-amr ab'ad min dhalik. Kutoka ni wadogo sisi tukiinukia huambiwa kuna mishinari. Hata mimi leo ndo nimejua maana hili neno kwenye nataka kujua hii mishinari limetokana na neno mission. Sijui kama amenidanganya huyo alioniambia, sijui, lakini mimi ndo niliuliza. Akanambia ndiyo ustadhi, ni mission. Na maana mission ni mipango ya mbeleni ya mtu kufikia malengo yake. Kwa hivyo hii ni mipango iko. Hawa mishinari ni mipango iko, wao wanataka kueneza ukubwa wa Yesu, nguvu za Yesu, uponyaji wa Yesu, bishara za Yesu katika jamii. Na tazameni, wao hawendi tu kwa mtu yoyote hivi. Wao huangalia wale madhaifu, wachukua advantage. Watu wenye njaa, watu maskini, watakusomesha watoto hawawezi, wagonjwa. Leo huende mpaka mateja. Kuna mmoja kule ni kasisi, alikuwa ni teja Muislamu, wakamchukua wakampeleka rihabu nini, wamemvesha msalaba. Sasa yeye huhubiri. Nilikuwa huko mimi, lakini Waislamu wakanitupa bwana, hao wamenichukua na nini na mambo kama hayo. Hayo hufanywa kila siku na wanaendelea kuyafanya, na wanaangalia wale watu madhaifu. Mimi nataka niwarudishe nyuma kidogo, ndugu zangu. Sisi kosa letu la kwanza ni kule kutaka kutofautisha dini na maisha. Hii dini yetu ni maisha. Tukitaka kuyachukua maisha tuweke kando na dini tuifungie msikitini hapa, hapo ndipo tulipokosea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuletewa kufaradhishwa kwa swala, wala hakufaradhishwa kwa kufunga, wala hakufaradhishwa kwa kwenda haji. Yote hayo yalikuja baada ya sura hii ndogo tu, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mwamjua nyinyi? Mwamfahamu yule anayekanusha dini, anayekanusha siku ya malipo, ambaye haamini kama kuna akhera? Mwamjua ni upi nyinyi? Ni yule anayesukuma na kuwadharau mayatima, kwa lugha nyingine hana habari nao. Wala yahudh, na angalieni lugha iliyotumia hapa, sio wala yut'im, la yahudh, la yahummuhu dhalika, hana habari kamwe kawa kuna watu maskini na wao wataka waangaliwe. Dini yetu ya Kiislamu ni dini inayokwenda sawa kabisa na maumbile ya mwanadamu, inayomuitikia mwanadamu, na mwanadamu na maumbile yake ataka maslahi, ataka zile huduma kama mwanadamu azipate. Wewe huwezi ukaishi bila ya kula wala kulala wala kusoma. Yote haya ni mahitaji ya kila mwanadamu ayataka. Mambo haya hayawezi kupuzwa na dini. Leo usubuhi kama mwendo wa saa 12:30 nimekaa na baadhi ya watu tu nikawauliza hili swali, nyinyi muonaje mwanamke ametoka akaenda kanisani badala ya kwenda msikitini, akaombewe, enda akaombe kule, mbona hakwenda msikitini? Ilikuwa ni haraka kujibu hawana imani, imani zao ni dhaifu. Jibu hili la kusema imani zao ni dhaifu, huwa sisi twakimbia majukumu, hatutaki kusema ukweli. Hiyo ni shortcut ya kumuondosha mtu njiani, kusema imani yake ni dhaifu. Huyu mwenye imani dhaifu, huyu mwenye imani iwe ina nguvu iwe dhaifu, huyu mu'min hataki kula, hataki kuishi kama watu wanavyoishi, hataki apate afia ikiwa yeye ni mgonjwa, hataki watoto wake wasome. Mbona tumeshika kipande kimoja tu, imani yao dhaifu?
Kwa hiyo kama imani yake ina nguvu akae na ndaa. Je, kama yuaishi katikati ya Waislamu 100 na hakuna mwangaliaye? Hajatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, si Muislamu anayeshiba jirani yake ana njaa. Tuseme ni ukweli Waislamu. Muislamu aishi mtaa wa Bakarani, amezungukwa na nyumba 10 za Waislamu wenzake wanaojiweza, akawa yuwalala njaa, akiwa mgonjwa mwanawe hana wa kumsaidia kumpeleka hospitali, watoto wenzake waenda shule, wake amekaa nyumbani. Kisha sisi Waislamu, mama yule akaenda kule kanisani, iwe jabu yetu ya haraka tuseme, huyu imani yake ni dhaifu. Mbona tusifikirie kwamba huyu tumemtupa sisi ndo akaenda kule? Mbona isije hivyo? Mbona tusiuzungumze ule Uislamu unaotuzungumzia sisi, takaful ijtimai? Uislamu katika nguzo zake 5 jamani, haikuwekwa zaka. Sasa sikizeni niwaambie, hawa mishinari, na nawaapia Mwenyezi Mungu wallahi, hawa mishinari hawa, zile mbinu walizozitumia wao waliiba kwenye Uislamu, la kusaidia mayatima, la kuwaangalia wagonjwa, la kusomesha watoto. Hao yote mambo mazuri. Hatusemi mabaya haya kwa sababu hufanywa na wasio kwa Uislamu. Lililokuwa zuri tutalisema ni zuri. Kwani nchi za Kiislamu leo tukisema au za Waarabu walikosa masaha ya kuwapokea wenzi wao wakimbizi kutoka Somalia na kutoka Burundi na kutoka Rwanda na kutoka, hawana hivi? Nitajie dola moja tu kikhaliji kule, masaha yake namna ilivyokuwa Sheikh. Ni majangwa tu, kuna watu labda nchi nzima huishi watu milioni 7 peke yake. Mbona watu kule na wa Amerika? Mbona watu kule na wa Canada? La kwanza, la pili, sisi tutawalaumu ndiyo, si missionary wana mission zao, lakini wameyafanya na wamewashika watu na wakawasaidia watu. Ni Syria juzi tu, Syria imezungukwa na dola ngapi za Waarabu wenzi wao? Mbona wende wasaidiwe na Mturuki kule mbali, wende wasaidiwe na Mkanada, utoe nafasi, njooni njooni. Ni kwa sababu fikra zetu sisi zina halal kwenye kuelewa huu Uislamu wetu. Sisi huona Uislamu ni kuingia msikitini hapa na kuswali. Ambaye haswali nje, ambaye ni teja kule, wewe huna hata fursa kwenda kukaa na yule teja kumuuliza, wewe kilichokufanya kukaa hapa kuvuta hizi bangi ni nini? Ukasikiliza jawabu yake, atakwambia nini? Pengine anaweza kukuambia shekhe, ni maisha magumu, mimi nyumbani kwetu hudharauliwa, mimi msikitini hushambuliwa, mimi mtaani watu hawanitambui, mimi nikaona shekhe kazi sina, na mimi nataka kuishi kama watu, basi kama sipati ule uhakika wa maisha mazuri, tavuta bangi nile na marungi, kila marungi mimi kidarba kimoja kile, mimi ni tajiri wa Bakarani hapa, hata kama ni hawa masaa mawili nami nitajiona alhamdulillah, kisha baadaye potelea mbali, lakini masaa mawili mimi na mimi nitakaa maskani hapa, bangi zangu na nini. Mbona hatuendi kuwauliza sababu nini? Haya yote atakayaangaliwe. Ikiwa Uislamu umeweka zaka, kwa nini Uislamu umeweka rukun? Sio mambo ya kawaida, rukun min arkani alislam, zaka. Hatufikiri mbona kumewekwa zaka? Kisha ukaja na mfumo wa Baitul Mal, ndio mfumo unaochukua missionary. Hii Baitul Mal kazi yake ni nini? Mbona misikiti yetu yote nje maskini huwa wamejaa? Nenda Mombasa, tembea kule, na watoto wadogo wengine walala nje. Kwani Waislamu hawana mipango ya wale kuwasaidia? Hata yule anayekwenda kuwapa ile shilingi 50 anayotoa huwapa nkero, sio kwa humhurumia maskini, hii 50 itamtosha. Mtachoka ndarashika, nenda kazi mkaa kuomba tu. Twawapa na huku twawatukia, hatuwapi na huku twawahurumia. Ikiwa Uislamu umetupangia yote hayo, Umar ibn al-Khattab huja mwaka wa ukame asema, jamani stopisheni, msimkate mtu hata mmoja mkono, hata akaiba. Umar hupinga sheria ya Mungu hapa? Hapingi sheria ya Mungu. Umar ameona kwamba sisi jukumu letu kama Waislamu, kama kiongozi mimi, si kwenda kukata watu mikono tu na kuwatia watu mboko. Jukumu la kwanza ni nilishe hawa. Ikiwa serikali leo kwa sababu ya ukame siwezi kuwalisha, upo uwezekano mtu kwenda kuiba kwa sababu ya njaa. Tutawakataje mikono? Msiwakate watu mkono. Hawa watu walielewa dini. Hawa watu waliifahamu hii dini.
Hili la kuangaliwa watu na kuangaliwa maskini na kuangaliwa mayatima linalofanywa na mashinari ilikuwa tulifanye sisi. Nafikiri nikifika hapa tu huwa nishatandika mimi, sasa nitaingia vizuri sana kwenye kueleza dauri ya misikiti. Sasa mtanielewa. Ningeanza tu moja kwa moja kaingia msikiti kazi yake msingenifahamu. Lakini mimi nimeanza na madkhal ili sasa nikiingia baadhi yenu sijasema mtakuwa mshaelewa nitakusema nini mimi. Sasa nauliza, hii misikiti dauri yake ni nini? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah alazim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nazungumzia mada hii, si imamu wa kokote. Pengine ningekuwa ni imamu ningesema hutetea kwangu ama shambulia. Mimi si imamu, ni mtu tu niko. Leo utaniona Bakarani, kesho msikiti mwingine, pia ni kheri hii. Lakini nataka kuzungumza yale yaliyoko. Daur, kazi ya misikiti yetu nini? Mbona huswaliwa tu kisha basi mambo yakaisha? Wala sizungumzii msikiti huu, nazungumzia misikiti yote, ndiyo hali ya mujtamaa wetu. Misikiti ilikuwa iwe ni marakis, ni senta za kumhudumikia mwanadamu. Hata kama wakati wa Mtume halikutangazwa hilo kuwa ni senta, lakini ukipekua yale mambo na yale maisha walikuwa wakiishi, yale mambo yajitafsiri yenyewe kwamba msikiti ulikuwa ni senta. Watu walikuwa hawendi kutafuta ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam misikitini. Haya, mimi nataka kushauriwa na mme wangu, mimi hatuelewani, mimi sijapata mtoto miaka, nimepimwa mimi hospitali na nimeonekaniwa mimi ni mzima, nataka nimpate shekhe anipe na mimi angalau maoni kiroho. Anayo ofisi mtu ya kuja kwenye msikiti? Iko ofisi ya imam, iko ofisi ya imam kwamba atakwenda na yeye asikizwe, aombewe. Imam kazi yake ni moja tu, kuswalisha, salamu alaikum, salamu alaikum, ende zake. Wala si wa kulaumiwa. Naja mimi si wa kulaumiwa kabisa. Yule padri kule, yale yote mnaona anayafanya ni kwa sababu ameweza kufanya. Watu hutoa mamilioni bwana. Mtu atapeleka milioni ya pesa, shika. Mwingine atapeleka gari, shika. Tia sanduku ya kanisa hii, hii ya kusaidia maskini. Hata ukamwambia, wewe jaribu umwambie, wewe hizi pesa zenu bwana, yule padri hula yeye. Wallahi jawabu atakayokupa atakwambia sisi tuliumpa Mungu. Sasa yeye shauri yake. Isi Waislamu tunao imani hiyo ya kusema huu ni imamu wetu, tutafutie sanduku hapa angalau naye asone na tabu za kuombwa. Kila mwenye shida yake, pamoja na kwamba hakuna ofisi, hujapaka kibulani. Na waseme kweli hao maimamu, mimi nimewahi kuwa imamu, hujapaka kibulani. Ya laiti kama akija anaambia ustadhi, nitaka unaombea na mimi dua, naweza kumwombea dua zote nikazimaliza mimi. Lakini huja mwanawe amefukuzwa shule, mimi nitoe kwapi pesa? Hapa kuna sanduku limewekwa linalotoa pesa na Waislamu. Najaribu imamu kusema nataka kuweka mpangilio wa kuchangisha msikitini. Kama kutapita siku moja, kamati ya msikiti itakaa itamwambia hatutaki michango kwenye msikiti wetu. Mbona hukatazwa mchango? Ikiwa leo hakuna Baitul Mal, tuna njia ipi Waislamu sisi kusaidiana? Mbona wale kwa Jumamosi na Jumapili waweza kuchanga na kusaidia wao mpaka wakawasaidia na Waislamu wenzetu kwa siku mbili tu? Sisi kwa siku zote swala tano tushindwa kusaidiana sisi kwa sisi. Kuswali tunamkubali kuingia, hatuisomi hii Qur'ani sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra. Hapa hakuna mtu kunipinga, haya maneno ya Mungu hakupingiki hapa, hata ukaleta tawili zako. Haya maneno ya Mungu, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil Akhiri, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Aqida hii ni imani. Kisha wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, sio wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Haya maneno ya Mungu huambiwa nani? Huambiwa huyo aliyekuja kuswali. Haimaliziki hapo tu, kisha baadaye ndo huja kurejeshwa hapo, wa aqama salata, kisha wa ata zakata walmufuna biahdihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu. Hao ndio wa kweli, huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hao ndio wacha Mungu. Sasa sisi uswali tu, aruhusiwe mtu kuswali, asiruhusiwe kuchanga. Mimi nauliza kamati ya msikiti, hizi pesa hutoa wewe? Imam amekuja na fikra. Wacha niwaambie, na imamu yoyote mwerevu mwenye imani lake aliyesoma na anayefahamu akabuni mtindo kamili wa kusaidia jamii, huyo imamu hawezi kuketi kwenye msikiti huo, atafukuzwa. Maimamu wa kubakishwa msikitini ni wale hewallah, bwana hakuna mchango, hapana taka mchango, hewallah. Maimamu hawa hawapati salama kote. Msioni kwa kufanya hivyo wamepata salama wao, alhamdulillah sasa hivi. Na kukitokea makosa wa kwanza huliomua yeye. Wakifa watu kwa njaa huliomua mwamka msikitini waseme kitu wale watu wafa njaa. Je, tufanyeje jamani? Tukitaka kuwafanya hataki wao kufanywa hukatazwa. Imamu leo hajiandikishi kwenye baadhi ya misikiti mpaka assign contract kwamba yeye asifanye kazi yoyote nyingine. Ni kama watu wameafikiana, imamu hafai kupata, imamu hafai kuishi, imamu hafai kula wala kuvaa. Imamu malaika, malaika hali, malaika havai, malaika, lakini hawakukamilisha. Na malaika hafanyi makosa, hawana madhambi maskini Mungu. Lakini ile malaika hao maimamu kwenye kula na nini huku malaika, lakini ikifika akachelewa kuadhini, huwekwa kikao na kamati, mbona hukuja kuadhini wewe? Si mwanadamu huyu, hawezi kuchelewa. Ama imamu achelewe, ni adabu gani? Ni adabu gani mtu mliyemkubali kuongoza nyinyi umsimamishe wamuuliza, mbona alfajiri sikukuona sikini huku? Hilo swali tu, mbona huku? Hivi wewe akili yako ya kuambia yule imamu unayemwamini aweza akakaa nyumbani tu asije akila marungi alfajiri asije tu? Hilo swali ni kumkosea adabu. Mbona hukuja kuswalisha alfajiri? Basi kama mimi mwambia sitaki, siji kuswali kwa ajili yako mimi, siji kwa ajili yako. Ama umuone imamu yule anayefundisha watu hadithi hapa kwamba Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu anapoijia sala na ijie wa alaihi sakina, sio ana utulivu, kile atakachokipata atakifuata na kile atakachokikosa atafanyaje? Atakilipa. Imamu huyo huyo umuone mabio, lau atakungua meno yote atamtoka. Mbona ukimbia hivyo? Time yule mwana kamati uko msikitini ataswali leo, nataka ni wahitunde nikaswalisha. Ni dini gani hii? Ni dini? Dini sampuli gani? Sasa tukisikia watu huenda kuombewa kule, tutafuteni sababu ya watu kwenda kule ni nini? Ndio nikauliza dauri ya misikiti ni nini? Misikiti ilikuwa iwe ni marakis. Hatuwezi kuwapa watu wetu ushauri sisi? Hatuwezi kuwasomea Qur'ani wenye majini wakatokwa na nini? Hatuwezi kuchangisha msikitini hapa sisi ikiwa mtu ana shida na tukamtoa kwenye shida. Tuliohudhuria hapa kila mmoja akitoa 100 yake tu, shilingi ngapi hizo? Hajapelekwa mwana shule, hospitali haijalipwa.
Lakini biri hiyo mipango hakuna. Hakuna hiyo mipango kabisa. Tukitoka kueleza dori za msikiti, tueleze hili la jamu tabarruat, la kukusanya misaada. Misikiti ifanye kazi gani nyingine baada ya kuswali kama hakufanywi kazi za kutumikia jamii? Na la ajabu, na pengine hamjawahi kulifikiria hili, huenda huo msikiti mwanzo mpaka mwisho ulijengwa kwa pesa za mchango. Kukachangwa shilingi shilingi mpaka msikiti ukamilika. Siku ulipofunguliwa hapa, kitu cha kwanza hakuna michango. Ewe, msikiti tumeuchangia wenyewe sisi. Wala kusema kwangu huku mimi simaanishi iwe ni michango isiyokuwa na mpangilio, kila ajaye kullu man habba wa dabba kuharibu nidhamu ya msikiti, lakini kuweko na nidhamu maalum, iwe wataendewa watu maalum, watu watajadili, watamwangalia mtu kweli ana shida yake, hakuna makosa. Salamu alaykum Waislamu, hapa kuna mgonjwa amepungukiwa na shilingi 50,000, hapa tulio msikitini sisi tukitoa shilingi 10 10 atapata hizi, hakuna makosa wala kuharibiki msikiti. Watu vakila na miwali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakiala, ashabu sufa, Sheikh Bero, ashabu sufa walikuwa wakiala msikitini, wakiinuka msikitini, wakila msikitini, na mgeni anayekuja kokote kwake ni msikiti, nyumba ya Mungu hii. Hapa ndio ilikuwa kufanywa yote mazuri mazuri ya kusaidia watu. Hawezi mtu kisha baada hapo kaenda kanisani. Enda kufanya nini kanisani? Kisha pale akaenda kanisani, sasa tumwambie huyu udhaifu wako wa imani umezidi sana. Ulikosaje? Ulikosa nini wewe kwa Islamu ukaenda huko? Lakini sasa tuna yapi ya kuambia wale wanaokwenda kule? Na la kwanza atakwambia nina shida. Ni kweli nina shida. Hawezi kuja msikitini kwa sababu imamu mwenyewe ana shida. Mimi hustaajabu kitu kingine. Huyu imamu hupenda kulaumiwa. Imamu huswalisha watu wangapi? Tuchukulie mfano wa swala ya kawaida. Tusichukulie Ijumaa watu wengi, tuchukulie mfano wa swala ya kawaida. Huswalisha watu wangapi nyuma? Hawapatikani watu 200, watu 500, watu 500. Lillahi, kama ni watu waliompenda imamu wao na kumheshimu, afaa huyu imamu kulala njaa? Afaa huyu imamu kuwa yeye hana pesa za kumpeleka mwanawe shule? Afaa huyu imamu naye kupacha kipando ili asitoke menyo? Akanunuliwa na hata kama nkisukuta sala ili awaye kuswalisha. Haya msimfanyie, afanye mwenyewe apate kwa bidii yake. Maskini rafiki yake, urafiki yake amchangie changie. Akipawa Honda imesimama pale nje, huwa hana salamu. Hufanywa mipango pengine atolewe, huu si imamu tena, huu mchu wa dunia sasa. Inyi uko kuongozwa na maiti hapa. Lakini kisha kuna watu huja baada ya hapo wakamwambia imam, na hilo leo tumelizungumza asubuhi. Anasema tatizo wale, ni kweli hakusema urongo, kwamba wale kanisani wamejipanga, kitengo cha kutembelea maskini, kitengo cha kuangalia aliyeoa afanywe. Msionele harusi upeleke kanisani kuozesha ndo mwanzo kule, huwa ashapita marahili nyingi, lakini iko mahali ya kwenda, atakuya kwa wapi? Hakuna mahali, hakuna ofisi, hakuna lolote. Sasa yale ilikuwa ndo akanambia wale watushinda sisi kwa hayo, kujulia hali za watu, eti na sisi hutamani imamu wetu, mambo mengine huwatakuteka, atoke alfajiri awe huzunguka watu kuangalia hali zao na shida zao. Imamu mwenyewe taabani, yeye ameamka hajui atakula nini, ati yeye imamu amekuwa ni gavana, ati huzunguka tena. Wengine humjia na kumwambia unajua utaka uwe up to date bana, mambo ya kileo, imamu si kuswalisha tu, utaka ujue uwe na data ya maratibu wako wajue. Nyinyi watu 500 hamumjui imamu mmoja, mamtaka imamu mmoja ajue watu 500. Uwe na data yako, uwajue wagonjwa kina nani. Mbona nyinyi hamumjui yeye mmoja akiwa mgonjwa? Na pengine mkamkosa na alfajiri hakuja, hamu ya kamati atakuja saa ngapi tumuulize mbona hakuja, kumbe ni mgonjwa maskini. Waislamu, ikiwa tutaishi hivyo si Uislamu. Hivyo sampuli hiyo si Uislamu. Msitoke mkana andachokufurisha maisha hao ya kisampuli hiyo. Naregelea haya maneno manake mimi mwepesi sana kueleweka vibaya. Maisha ya kisampuli hiyo si maisha ya Waislamu, si Uislamu.
Uislamu hautaki watu waishi hivyo kabisa. Uislamu hupendana, Uislamu husaidiana. Mimi Muislamu ni mwate mtu aende kanisani? Mimi Muislamu, jirani yangu ende kanisani, amezungukwa na nyumba 20 za Waislamu, na pengine ukimuona ndio hawa wana imani, ndio kwa mtajo, umemuita ukamjulia hali yake. Usende kama hupati mtoto nitakupeleka kwa raqi, pengine wewe una sihir ukasomewe, usiende kule. Atakwenda kisha sisi tutaanza kulaumu mpaka maklip sasa yameenea, wala hatutaki kubadilisha. Suluhisho, suluhisho. Unajua suluhisho la matatizo ya Waislamu kuwa wameacha ule Uislamu, suluhisho watu nkurudi kwenye ule Uislamu. Tukasoma ule Uislamu na mafundisho ya Mtume sala sallam, na yani watu wafaa vipi wasaidiane. Tuangalie zile sababu zote zilizochangia, tujaribu kurekebisha. Msikiti upewe nafasi yake. Leo misikiti imekuwa hupiganiwa kibiashara. Wallahi sitakuzua, na mtu akinifuata napaka dalili nitampa. Misikiti leo mingi, sehemu nyingi utaona vita, hawa na wapigana kama takasi. Mbona hupiganiwa msikiti? Ni sinti, sio? Mbona hupiganiwa? Mbona imamu ule mnayemwamini haitwi naye akaambiwa na wewe tutakufanya ni udhu katika kamati yetu? Na subhana, itokee kwa bahati ule msikiti hauna kamati, basi imamu apate nufudhi ile nini. Wallahi billah, watatoka wazee wawaambie kamati, mmemfurisha kito ile imamu nyinyi, mmemfurisha kito, imekuwa kila kitu njia yetu, njia yetu, mtokeni mule imamu aswalishe ndio zake. Wallahi iko mijitu sampuli hiyo, isifukuza watu kwenye hii dini kila sampuli bwana. Hufukuza watu kwa kuwata na ndaa, huwafukuza watu kwa maneno makavu na maneno ya kuwaudhi. Huwafukuna na wazee waliokuwa msikitini, kazi yao utafikiri ni wale mijitu wamewekwa msikitini, vita vao ni watoto tu. Hataki kuona mtoto msikitini, toka kwenda jifunze, kazi yake ni hiyo. Hao watoto mtakuja kuwarai wakiwa waje msikitini na wasije. Kwani watafanya nini watoto hapa? Mtoto wa miaka 5 hanai hanini, mtu nafahamu zake, atacheza mwateteze, aende mbio huko nini. Mtume akiswalisha, akija vijukuu vyake vikikata watu safu, angalibikwa ito kama ni ulimwengu ule mwana akafa pale pale. Humpanda na mtume juu na mpaka maswahaba wakasema mtume amekuwa mgonjwa, labda amekufa, sijida amekuwa ndefu, mbona hainu? Kumbe kijukuu chake kimempanda juu, asema sitaki ni muudhi. Eo mwana akitagamia tu pale, kuna wazee shekhi sumu hufukuza watu kwa kila sampuli. Sisi imamu akichaguliwa kuwa ni udhu katika kamati, kutakosekaniwa nini? Kwani nani afaae kuwa ni kiongozi wa msikiti kama si imamu? Nani mwingine afaae? Ndio mambo yakaharibika. Idha usinida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Tukitaka misikiti yetu iwe na dauri yake, ipate heshima yake, ifanye kazi yake, lazima tubadilishe kila kitu mishinani chini kule kubadilike. Ikiwa imamu itakuwa yeye nkupelekwa, hakuna kitakachobadilika. Wala sikulaumiwa yeye, ni kwa sababu hakupewa zile nufudhi na hawezi, na pengine maisha yamembidi yeye abaki hivyo. Hakuna kulaumiana, tutafuteni matatizo yako wapi. Haya hayaishi tukiyazungumza, ni mengi na wengi haya twayajua, na pengine nyinyi mwayajua zaidi kuliko mimi ninayezungumza. Nilitaka tu ni message kuifikisha pale tunapoona clips za mama zetu kwa makanisani, japo ni baya, lakini tusiruke tu na kulaumu peke yake, tutafuteni na sababu ni nini. Nafikiri message yangu nimeeleweka. Ndio maana nikasema leo nazungumzia dauri ya misikiti katika jamii zetu za Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين، وردنا إلى دينك ردا جميلا. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa aqimis salah.